Because now Ziti Jimoi is ready to engage Jacob Safari.
Yeah, sure.
The analysis of the German football Die Mannschaft, they might victorious. And what does it mean as the Bundesliga takes a return next weekend? Jimoi, take it away.
Asanti sana Swila, nimetoka Nairobi na mimi moja kwa moja hadi Germany na nikiwa na mwenzangu hapa ambaye ni Jacob. Jacob, mambo vipi? Habari ya Germany? Mvua inanyesha ama kuna baridi ama jua inakupiga utosi ama inasema kisogo kama hapa Kenya?
Safi kabisa Ziti. Hapa Ujerumani kibaridi baridi ndo kimeanza, jua lishatoweka sasa hivi, kwa hiyo ni tunasubiri winter, lakini tuko katika kipindi cha mapukutiko sasa hivi, kwa hiyo kibaridi kwa mbali, makoti mepesi mepesi.
Kibaridi kabaridi kabaridi kidogo tu. Tuingie zaidi katika timu ya Germany. Nimeona mlifanya vizuri sana Friday na leo saa 3:45 time ya Kenya, that is East African time. Pole sana leo ndakuongelesha Sheng kidogo, kama I hope hujasahau Sheng ukiwa huko Germany. So saa 3 na dakika 45 kidogo tu mtakuwa mnacheza na Northern Ireland. Is it a very game that you guys need to win? Because naona hata jedwali inasema kila mtu ako na point 6 6 6, mmecheza mechi mbili mkapigwa mbili. So what is your take on this?
Kwa kweli hii ni mechi muhimu sana Ziti, kama ulivyosema, jedwali linaonyesha kwamba Ujerumani wanaongoza wakiwa na pointi 6, Ireland Kaskazini ni wa pili pointi 6, alafu Slovakia ni watatu wakiwa na pointi 6 pia. Mechi ya kwanza ndio iliyowaponza Ujerumani walipocheza na Slovakia ugenini kule ambapo walifungwa katika mechi hiyo. Sasa hivi labda wangekuwa wana tofauti ya pointi na hawa wapinzani wao, lakini sasa hivi wote wako sawa na wanaelekea Ireland Kaskazini, ingawa waliwafunga katika mechi ya kwanza mjini Cologne hapa Ujerumani, lakini mechi ya leo ni tofauti sana. Na jana nilikuwa namsikiliza kocha Julian Nagelsmann akizungumza kabla ya mechi ya leo, anasema kwamba hii itakuwa ni mechi ngumu sana, tofauti na ile mechi waliocheza na Luxembourg ambapo walipata ushindi wa mabao 4-0. Mechi ya leo ni ngumu kwa sababu Nagelsmann anasema Ireland Kaskazini wao kawaida wanatumia mipira ya juu, mipira mirefu ambayo ni vigumu sana kujilinda katika kwa timu inayocheza mipira kama hiyo, ukizingatia pia kwamba Ujerumani sasa hivi safu yake ya ulinzi kidogo inalegalega kwa sababu Antonio Rudiger, beki ambaye ni kisiki kabisa katika timu hii hayupo, ana jeraha. Amerudi Nico Schlotterbeck, lakini katika mechi iliyopita dhidi ya Luxembourg alikuwa ndo amecheza mechi yake ya kwanza tu ya kimataifa tangu mwezi Machi, kwa sababu alikuwa yuko nje kwa sababu ya jeraha. Jonathan Tah yuko, lakini bado Schlotterbeck bado hajapata uzoefu wa kucheza mechi nyingi za kimataifa. Kwa hiyo kidogo kuna mashaka hapo, na safu ya ushambuliaji iko vizuri, Nick Woltemade yuko vizuri, na Wajerumani wanatarajia kwamba watapata ushindi, lakini changamoto itakuwa kubwa sana katika mechi ya leo dhidi ya Ireland Kaskazini, ambayo Ujerumani lazima washinde ili waweze kujikatia tiketi yao, kujipatia nafasi ya kuwa katika nafasi nzuri ya kuweza kufuzu katika kombe la dunia.
Tukiongelea about injuries ambazo mko nazo, Florian pia amekuwa katika kikosi chenu na kocha wa timu ya national team ya Germany amesema kuwa tusimpe pressure sana because pale Liverpool anapewa pressure sana, wanasema hakuna kitu ambacho wanafanya, but kocha amekuja akaongea kuwa msimpe pressure kwa sababu pale hata Liverpool ana create chances na ni player mzuri sana na ni player ambaye pia anataka kuminclude pia kwa timu ya Germany ambaye itakuwa inafanya vizuri, na alianza pia actually kwa team kwa game alianza kwa game ambayo ilipita. What do you think about him? Do you think anafaa kupewa chance ama do you think kwa hii game ya leo atabaki pia atakuwa katika first 11?
Nafikiri kama alivyosema ni vizuri kumpa nafasi Florian Wirtz. Tunajua uwezo wake katika Bundesliga amefanya vizuri si kwa msimu mmoja, misimu miwili, amefanya vizuri kwa misimu mingi tu hapa Ujerumani, na bado ni kijana mdogo. Ni kweli kwamba nchini England kule anakuwa anapewa shinikizo kubwa, na shinikizo linatokana na kiwango cha Cha fedha ambacho alinunuliwa nacho ni kilikuwa karibu kiwango cha rekodi kabla Alexander Isak kununuliwa. Kwa hiyo nafikiri shinikizo linatokea hapo, na ni kijana mdogo sana, imekuwa vigumu sana kwake kuweza kupambana na shinikizo hilo huko England. Na pia ligi ya Premier ni ligi tofauti kabisa kimchezo ukilinganisha na Bundesliga, kwa sababu ligi ya Premier ina kasi sana ukilinganisha na Bundesliga.
Kweli.
Kuna tackles ambazo ni kali sana katika English Premier League. Kwa hiyo nafikiri atahitaji msimu mzima Florian Wirtz, labda kuanzia msimu ujao ama nusu ya pili ya msimu huu ndo tutamuona yule Florian Wirtz mwenyewe ambaye tulikuwa tunamjua katika Bundesliga. Kwa hiyo nafikiri mashabiki labda wawe kidogo na subra kwa kijana huyu Florian Wirtz, lakini talanta ipo, mchezo wake bado ni mzuri, anajaribu kadri awezavyo kuingiliana katika timu yake ya katika klabu yake, lakini katika timu ya taifa tunaona cheche cheche za yule Florian Wirtz tuliokuwa tunamuona msimu uliopita.
Bundesliga inarudi weekend hii na of course players ambao wameenda kuchezea timu zao different wamekuwa wakifanya vizuri sana. Una expect nini ambapo Bundesliga inarudi weekend hii?
Bundesliga inarudi kweli kama ulivyosema, na nafikiri mechi kubwa ambayo inatarajiwa katika wikendi hii ni mechi kati ya Bayern Munich na Borussia Dortmund. Wenyewe hapa Ujerumani tunaita Der Klassiker. Kwa hiyo ni mechi ambayo itachezwa siku ya Jumamosi mwendo wa kama saa 12:30 kwa saa za hapa Ulaya ya Kati, ambapo huko Kenya itakuwa kama saa 1:30. Mechi ambayo inapatanisha safari hii imekuja mapema mwanzoni mwa msimu, itakuwa ni mechi ya saba tu ya mzunguko wa saba, ambapo Bayern Munich wanaongoza jedwali sasa hivi, Borussia Dortmund wanaofuatia katika nafasi ya pili. Bayern kufikia sasa wameshinda mechi zao zote sita za Bundesliga, na Borussia Dortmund katika nafasi ya pili wameachwa na pointi 4. Wao wamepata sare mbili na kushinda hizo zilizosalia. Hizi timu zote mbili hazijashindwa katika Bundesliga kufikia sasa, na hapo ndipo utamu wa hii mechi ya Der Klassiker unapokuja. Mechi yenyewe itachezwa katika uwanja wa Allianz Arena. Msimu uliopita Bayern Munich hawakuweza kutoa pointi 3 dhidi ya Borussia Dortmund, lakini hizi ni timu mbili tofauti zinacheza mifumo miwili tofauti, makocha wana mitazamo tofauti inapokuja katika mchezo wa mechi. Niko Kovac yeye anatumia mfumo wa 3-4-2-1 ambao ni mfumo unahitaji wachezaji kujituma kwelikweli, na anao wachezaji hao katika kikosi chake. Vincent Kompany kwa upande wake pia ana wachezaji ambao ni wazuri, anajivunia zaidi safu yake ya ushambuliaji, Harry Kane, Luis Diaz pamoja na Michael Olise na Serge Gnabry. Hawa wachezaji wanatisha sihaba.
Oh, ukweli sana Jacob, tukimalizia zaidi, maybe kuna injuries ambazo umesikia kutoka national team kwa club ambazo kwa wachezaji ambao wameenda ku represent club huko nje. Ukiangalia injuries zimekuwa mingi actually sana, ukiangalia hata kwa La Liga umeona ma player wengi wa Barcelona, ukiangalia hata wa Real Madrid wamerudishwa katika kambini because ya injury. Ukiongelea about team Bundesliga, kuna injury yoyote ambayo tunaangalia?
Katika Bundesliga wapo wachezaji ambao wamepata injury. Kuna kina Jamie Leweling, huyu mchezaji wa VfB Stuttgart, yeye hata hajasafiri na timu ya taifa ya Ujerumani, amerudi katika klabu yake, hatoshiriki mechi ya leo. Wapo wachezaji kadhaa, nilimtaja hapo Antonio Rudiger, kuna Angelo Stiller. Hawa ni wachezaji ambao wamepata majeraha na timu zao, vilabu vyao katika Bundesliga bila shaka vitaathirika. Kwa hiyo nafikiri shinikizo limekuwa kubwa sana kucheza kwenye vilabu na pia wakati huo huo kusafiri, kufanya mazoezi na kuchezea timu ya taifa, na ndipo hapo majeraha yanatokea kwa wachezaji. Mechi ni nyingi mno zite.
Asante sana Jacob, na asante sana kwa kutoa time yako ambayo kutuambia about mambo ambayo inaendelea Bundesliga. Najua ni asubuhi sana, enda utengeneze kikombe cha chai pia upate joto kidogo, juu umesema kuna baridi huko sana. Asante sana Jacob. Of course, nilikuwa Germany na Jacob, and today as I'm switching into English and back to the studio. Of course, we are going straight into the Swila Short, and Swila is going to talk about the FIFA World Cup. This is Swila's Short.